Kwa majina ninaitwa Yona Lazaro Chitietie. Kipato changu ni kigumu, naishi mazingira magumu ya kukaa, ya kulala, hata kipato cha kula sina. Nyumba yangu imebomolewa, sielewi ni tatizo nini. Nilishtukia tu nyumba inafanya nini, inashushwa chini na maaskari.
Kwa majina anaitwa Anglibert Rwebangira Basinda. Walipokuja wabomoaji walikuwa wanafika nyumbani kwa mtu, wanamwamrisha atoe vyombo vyake wakati huo huo na waanze kubomoa. Kwa kweli ilikuwa ni ngumu, kwa sababu ni adha ambayo ilikuwa ni kutakia nyumba, hakuna aliyekuwa na uwezo wa kumsaidia mwenzake. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa analia kilio chake. Kwa hiyo walibomoa kwa namna hiyo, wakisimamiwa na polisi waliokuwa na silaha za moto pamoja na mabomu ya kutoa machozi. Kwa hiyo tulishindwa jinsi ya kuweza kujitetea kwa sababu ya ule ulinzi mkali walikuwa kwa na ubomoaji huo. Baada ya kuwa tumepata ushindi katika Mahakama Kuu ya Ardhi, wananchi walilazimika kurudi kwenye maeneo yao, lakini wananchi hao bado wanasumbuliwa na watu kutoka Kibaha mjini wanakuja kupima maeneo yao na kuweka watu wengine kwamba walivunjiwa Loliondo. Sasa hii inakuwa ni kero kwa wananchi ambao walipewa haki na mahakama, wanajiuliza mahakama imesema, halmashauri inafanya hivyo, sasa ni sheria gani ambayo tuisimamie kwamba tunamiliki maeneo haya, kwamba halmashauri iko juu ya sheria au la? Kwa hiyo wananchi wanapata adha ya namna hiyo ya kusumbuliwa. Kwa sababu gani? Kinachotupa mashaka kwamba halmashauri wanafanya vitu ambavyo sio, ni kwa sababu wanafanya kazi hii kwa kuvizia.
Nitapeleka wapi mimi kaburi la mume wangu mimi? Nitajipa nilipeleka wapi nikatupe mtoni jamani, walumu mimi.
Mama walale wapi na sisi binadamu tulale wapi? Maji ya kunywa tunakunywa wale ng'ombe za Masai wanakojolea na sisi tunakunywa hivyo hivyo.
Kuhusiana na watendaji, naendelea kusema pale ambapo kuna mtendaji yoyote ambaye anaonekana ni tatizo, nipewe taarifa na tutachukua hatua. Umeona hatua tulizochukua Dodoma toka nimechaguliwa, wako watumishi wengi tumewasimamisha kazi, wako watumishi wengi tumechukua hatua za kinidhamu. Tutaendelea kufanya hivyo sababu sisi wote watumishi wa umma tunalipwa mshahara na Watanzania na tumeandikwa kazi katika kuwahudumia Watanzania, na kila mtaalamu kwenye nchi hii anafanya kazi ya taaluma yake aliyoipata kwa interview na anapata maboresho ya kazi yake na iko sheria anaisimamia. Tungetegemea kumuona akifanya kazi yake kwa weledi.